Sallallahu alaihi wasallam, qawlan jaziman bihi, maneno yenye msisitizo yasiwe na shaka, maneno ya mtu ambaye anajiamini wakati wa kusema. Sawa? Mu'taqidan lahu, ukiwa una itikadi juu ya lile unaolisema, tena arifan bimaanahu, ukawa unalijua maana yake ile unataka kulisema. Sawa? Ambalo unataka kulisema, huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja mpweke. Tuelewana? Naam, yeye Allah ni mmoja. Ai qad inhasarat zimedhibitika bihi au fihi, kwake yeye, al-ahadiyya, sifa zote za upweke zimethibiti na kudhibitika kwake yeye Allah tabaraka wa taala, sifa zote za upweke, kwa kuwa ni mmoja asiyekuwa na mshirika, asiyehitaji chochote kwa yoyote. Tuko pamoja jamani? Tayeb. Hebu angalia Farao, jeuri yake yote na kujiita Mungu na kila kitu na yale yote aliyosema, alikuwa na sifa za kujipwekesha? Mbona alikuwa na mke? Kuwa na mke ni haja, sio? Ni kuhitaji huko. Kwa ni Mungu gani huyu anapokuja anajiwa na haja za kimwili, hahitaji kwa binadamu? Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama nyinyi mna Mungu mwingine kinyume changu mimi. Okay, wewe ndio Mungu wetu mkuu. Na huyu mke wako wakati ule wa raha zako anakuwa ni nani? Kiumbe wako au Mungu mwenzako au ni nani? Tumeelewana vizuri? Wewe unasema kwamba hujui kama sisi tuna Mungu yoyote mwingine kinyume chako wewe. Naam, ni sisi tu au pamoja na mke wako? Sababu ikiwa ni sisi tu, ina maana mke wako atakuwa ni Mungu mwenzako. Kwa miungu wawili wanakutana kimwili. Na kama itakuwa pamoja na mke wako, wakati wanakutana naye ni nani sasa wanakuwa? Kiumbe wako. Ina maana Mungu unakuwa na haja ya kimwili kwa kiumbe wako. Tuelewana vizuri. Hii ni ishara ya kwamba sisi binadamu tunahitajiana, hatuna upweke, hatuwezi upweke. Haiwezekani kuwa mtu pweke, hata kama atakuwa ni tajiri mkubwa. Ule utajiri wake, zile mali zake, anaweza kuziendesha peke yake? Mbona anakuwa mkali pale anapoona, anapohisi kwamba pana hasara fulani imetokea? Hizi mali tumezipata kwa tabu bwana, nyinyi mnachezea chezea tu. Mungu unakuwa hivyo? Mungu gani sasa una haja kwa binadamu wewe? Kwa maana kwamba wanadamu wakienda kombo kidogo kwenye mali, mali zitakuwa zinakwisha. Haja hiyo inaonekana wewe unahitajia kwa binadamu wenzako. Tajiri wewe si Mungu. Tunaona vizuri? Tayib, binadamu tunahitajiana. Mwenye mali anahitaji msaada wa fakiri aweze kumwendeshea gari yake, yeye akae kushoto kama ni bosi, umeona? Aweze kumjazia upepo wa tairi lake utakapokuwa umekwisha. Ingekuwa huyu naye ni tajiri, angekuwa na muda kwenda kujazia upepo wewe. Kwa hiyo binadamu wote tunahitajiana. Lakini inhasarat bihi au inhasarat fihi alahadiyya, zimekomeka kwake yeye sifa zote za upweke, hahitaji chochote. Nani huyo? Allah tabaraka wa taala. Hahitaji kwa yoyote chochote. Tuko pamoja? Hapa ndio panapothibiti upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Katika itikadi hiyo ya Firauni pamoja na watu wake, alikuwa ukimlinganisha yeye na wale washirikina wa Maka, wao walikuwa wanaabudu masanamu, lakini bado walikuwa na itikadi juu ya uumbaji kwamba yale masanamu yao hayaumbi.
Naam.
Nini ilikuwa itikadi ya hao Firauni na watu wake katika uumbaji?
Yaani hawa walifanya kibri ya kutamka maneno hayo, lakini ndani ya nafsi zao wanayakini kabisa uumbaji yupo. Yeye alifikia kibri ya kusema wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, hii mito hiyo unayoiona Misri yote. Na Misri kweli ukishuka kwenye mji wa Cairo, wallahi katika miji ambayo sijaona mji kama wa Cairo. Mji wa Cairo ajabu kweli kweli, katika majiji makubwa duniani, lakini mpaka leo tunazungumza mto hii nini Victoria imepita katikati ya Cairo kabisa, unaona mito hii na maji kibao katikati ya Cairo, na ipo mingi mno katikati ya mji. Sasa yeye alipokuwa anaiona ile mito anaambia wa hadhi anharu tajri min tahti, na hii mito mimi ndo naipitisha. Rububia hiyo. Huyu ni Rabu, ndo mwenye uwezo wa kufanya hayo.
Kwa hiyo Firauni katika matamko alikuwa anajipa rububia, yeye ndo mwenye mito, mmiliki. Kwa maana kama ndo mmiliki, yeye ndo kaiumba. Tajiri min tahti, mimi ndo naipitisha. Mafahamu? Lakini haya yote walifanya hivyo ni mukabara, kujitukuza kwa sababu wanataka uungu, lakini ndani ya nafsi zao wanayakini kabisa. Farauni alipotishiwa atazaliwa mtoto wa Bani Israeli, kama ya Mungu mkuu, kwa nini asizuie asizaliwe? Njia yake aliyotumia nini? Kuua. Sasa Mungu, mbona una nidhamu za uoga namna hiyo? Na wewe ndo Mungu mkuu, kwa nini unaua? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo katika karari za nafsi zao walikuwa nakiri kwamba haya yote yana muumba wake, lakini katika ile kibri na kujitukuza kwa watu wakawa wanawatangazia watu maneno hayo. Wazi eh? Kad inhasarat fihi alahadiyya, zimekoma kwake yeye sifa zote za upweke. Fahuwa alahadu, yeye ni mmoja, almunfaridu, mwenye kujipwekesha, bil kamali, sio kujipwekesha tu. Kuna wengine wanajeuri hawataki kuishi na wake na nani, halafu nyumba yake anajenga juu kule, hataki kabisa ushirikiano. Huyu Mungu bil kamali, ana ukamilifu huo upweke, kwa sababu upweke wake hata akihitaji hahitaji kwa yoyote, yeye mwenyewe anajitosheleza. Lakini wewe ambaye umejenga kijaarishi chako juu, ukihitaji kuna siku maalum unashuka, sawa, ukomee kule kule. Farauni naye alitangaza, ya Hamani ibni li sarha, ewe Hamani nijengee miji ngazi la juu, la'alli ablughu al-asbab, mimi nataka kufika huko kwenye ukomo, asbab as-samai, kwenye ukomo wa mbingu, fa attali'a ila ilahi Musa, nataka nimchungulie kidogo Mungu anayomtangaza Musa. Angalia jeuri, kibri. Pamoja na hayo Firauni, hivi wewe ulikuwa una jeuri ya kujipwekesha kuto kuhitaji chochote kwa kuwa na ukamilifu? Hasha, hashaka ya Firauni, huwezi kuwa hivyo Firauni na jeuri zako. Ikiwa Firauni ameshindwa, hawezi mtu mwingine yoyote, kwa sababu hao wote hawajajifikia jeuri kama alikuwa nao nani? Firauni, na kujitangaza kwamba yeye ni Mungu. Watajitangaza wana uwezo na uwezo, lakini bado akili kuwepo kwa Mungu. Wapi ya ikhwan? Tayyib. Alladhi lahu al-asmaul husna, yeye Allah ambaye ni mpweke ana majina mazuri, wa sifati al-kamila al-ula al-ulya, na sifa za ukamilifu ambazo ni za juu, wal af'alul muqaddasa, yeye ana matendo matukufu, alladhi la nadhira lahu, matendo ambayo hayana mfano wake, wala mathil, wala hayana yanayofananishwa naye. Wazi eh? Allahu ahad, yeye ni Allah mmoja. Allahu samadu, huyu Allah ndiyo mkusudiwa wa haja, ai almaqsudu fi jamii alhawaij. As-samadu bimaana almaqsudu, yeye ni mkusudiwa fi jamii alhawaij, katika haja zote walizonazo wanadamu. Haja zote, usitoe haja moja, usitoe haja moja, haja yote uliyokuwa nayo mkusudie nani? Allah tabaraka. Tayeb, ya Aba Yusuf, mimi na haja ya mke, namkusudia vipi Allah?
Sijakuelewa.
Mimi nina haja, haja zote tumkusudia Allah. Mimi nina haja ya mke, nahitaji mke, namkusudia vipi Allah? Naam. Huyu mke ametoka kwenye mti au makhluqa?
Hajatoka kwenye makhluk.
Man al-khaliq?
Allah subhanahu.
Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu yeye ndo al-khaliq al-musawwiru, sawa, muumbaji mwenye kutengeneza sura, yeye ndo mkamilifu aliyomkamilisha huyu mke. Mwelekee yeye akupe mke anayemuona yeye ni mkamilifu kuliko wote. Hivi jamani, kuna mtu ambaye anakubali kushirikiana kwa mke? Mimi sikwambii mtu, sikwambii mtu. Hivi kuna kiumbe ambaye yupo radhi kushirikiana kwa mke? Jogoo anatoa mahari? Jogoo ananunua nguo? Kwa nini anakuwa mkali pale anapokuja jogoo mwenzake? Kalipia nini? Yaani Mungu ameumba hivyo, binadamu wanaume hawataki hivyo. Sasa wewe unataka mke wa namna gani? Unataka mke awe mke wenu au unataka mke wako? Ukitaka mke wako, mwelekee aliyomuumba huyo mke, akutafutie yule atakayekuwa kwako mke.
Ukikurupuka tu utapata mke wenu, atakuwa mke wenu wote. Elewana? Naam. Naam, kwenye kutafuta mke pia inabidi umkusudie Allahu Samad, yeye ndio.